أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سورة التوبة الآية 33. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye arsala rasulahu, amemtuma mtume wake, bilhuda wa dinil haq, kwa muongozo na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aweze kuidhihirisha juu ya dini zote, walau kariha almushrikun, wajapochukia mushrikin. Suratu Tauba aya ya 33. Kabla ya kuingia kwenye khutba yetu ya leo ambayo maudhui yake au unwani yake ni ile ile tuliyoizungumza Ijumaa mbili zilizopita, kwamba kaifa nakunu baada Ramadan, tuishiishi vipi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa kabla ya kuingia kwenye mada yetu hiyo na maudhui yetu hiyo, napenda nikumbushie matukio, baadhi ya matukio muhimu yaliyoko katika mwezi huu wa Shawwal, mwezi huu wa mfungo mosi ambao ni sawasawa na Shawwal 21 mwaka wa 1444 Hijiria, tukiwa kwenye Ijumaa yetu ya tatu. Tukio la kwanza katika matukio ya mfungo mosi ni Eidul Fitr ambayo tumeshaiswali kwenye mwezi mosi. Tukio la pili ni vita vya Hunaini vilivyotokea mwezi 6 au tarehe 6 ya mfungo mosi. Tukio la tatu ni ghaiba ya imamu wetu wa 12 kuwa katika maficho na kutoonekana na watu, lakini bado yuko hai, anafuatilia mambo yetu, anatuona, na pale panapohitajia msaada wake basi unakuwepo. Ghaiba yake hiyo kubwa imetokea mwezi 10 kwenye Shawwal mwaka wa 328 salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tukio la nne ni vita vya Uhud vilivyotokea mwezi 15. Alafu kuna vifo. Katika vifo vya kukumbukwa ni mwezi 10 kifo cha Shahid Mutahhari, Mwenyezi Mungu amrehemu, kilichotokea Mei 1979. Kifo cha pili ni shahada ya Hamza ibn Abdul Muttalib mwezi 15. Kifo cha tatu ni wafat ya Abdul Azim al-Husaini mwaka wa 252 Hijiria. Kifo cha nne ni shahada ya al-Imamu Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kilichotokea Shawwal 25 mwaka wa 148 Hijiria. Na mwisho ni kifo cha Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad kilichotokea mwezi 9 Hijiria, mwezi 29 afwan, mwaka wa 9 Hijiria salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi wa Ramadhan umekusha malizika. Tumemaliza majuma mawili kutoka imemalizika Ramadhan, na tumeingia leo kwenye juma la tatu. Matukufu yote ya Ramadhan yamekusha ondoka. Macho ya Mungu maalum anayowaangalia waja wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hayo vile vile yamekushaondoka, hayapo tena. Ugeni maalum ambapo tulikuwa sisi ni wageni wa Mungu, tulikuwa tumekaribishwa kwenye maida, kwenye meza ya chakula cha Mungu, hayo yote yamekusha malizika. Milango ya mbingu kanat mufattaha, ilikuwa imefunguliwa. Abwabul jinan, milango ya pepo ilikuwa imefunguliwa. Leo kila kitu kimefungwa. Tuishiishi vipi? Tufanyeje? Moja ya tuishi vipi ni tuishi tukiwa na dini na imani. Ad-dinu wal iman. Moja ya kama tunataka tubakie na sifa nzuri tulizokuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, baraka zilizokuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama tunataka zitugubike, tubakie ni watu wa kupigiwa mfano, ni albaqau fi dini wal iman, ni kubaki na dini na imani. Mungu anasema Tauba 33, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alimtuma mtume wake kwa muongozo na kwa dini ya haki. Kwa muongozo na kwa dini ya haki. Kwa hivyo tuna muongozo na tuna dini ya kweli ambayo haina tatizo. Anayekamatana na muongozo wake, anayeamini kisawasawa dini hii, basi itamfikisha mahala pazuri. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, bali mwenye kuikamata kisawasawa dini hii ya kweli na muongozo wake atapigiwa mfano duniani. Katika mambo hayo nitataja mambo matano kwa haraka haraka, ambayo ni mambo na yaita ni mambo ya dini. Mtu akiwa nayo anahesabiwa ana dini. Mtu akiwa nayo anahesabiwa ana imani, ana imani. Jambo la kwanza, ataslimu lillah waridha biqadaihi wa qadarihi. Jambo la kwanza, mambo yako yote ni kumkabidhi Mungu. Mambo yako yote mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila linalokukumba mpe Mungu.
Jambo la pili ni adaul amanat walwafau biluhud, ni kutekeleza amana. Unapoaminiwa ukapewa amana ya watu, ifikishe mahala panapostahiki, na kutekeleza ahadi. Ahadi ni katika kutekeleza amana. Jambo la tatu ni alyaqinu billahi azza wa jal wa thawabuhu wa iqabuhu, ni kuwa na yakini, kutokuwa na shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yakini ya uhakika kwamba kitu kinachoitwa thawabu zipo, kitu kinachoitwa adhabu baada ya kufa ipo. Jambo la nne, adaul faraid, ni kutekeleza yale mambo yanayoitwa mambo ya fardhi, swala tano, zaka, kutoa khumsi, kufunga, kuhiji. Jambo la tano la mwisho ni al-ikhlas fil amal, ni kuwa mkweli, ni kuwa na ikhlas. Ikhlas ni moja ya sifa ya watu wenye dini. Kwa hivyo mambo haya matano, ndugu zangu wapendwa, maulama wa akhlaq, wanawazuoni wa maadili, wanaamini ya kwamba mambo haya matano mtu atakaposifika nayo, mtu huyo ana dini, mtu huyo ameikamata dini ya kweli. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq. Jambo la kwanza ni kusalimu mambo yako kwa Mungu. Siku ukipata unasema alhamdulillah, hichi nilichokipata ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na taufiki ya Mungu. Na siku ukikosa unasema alhamdulillah, kukosa kwangu vile vile ni kwa mipango ya Mungu. Wangapi wamefanya bidii katika maisha, walikuwa hawalali, walikuwa hawapumziki, wana mahesabu ya hali ya juu, wanaikokotoa hata shilingi moja isije ikapotea, lakini wamekufa maskini pamoja na juhudi yao kubwa. Lakini wangapi walikuwa wakitoa na wakifanya juhudi katika kutafuta na wakafariki au na wakaishi duniani wakiwa matajiri wakubwa. Ishara ya kwamba haya Mungu yako mikononi mwa nani? Mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja ya sifa ya mu'min ni at-taslimu lillah waridha biqadaihi wa qadarihi, ni kusalim jambo lake kwa Mungu. Na Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye anasalim kila kitu kwa Mungu. Linalokukumba ni la Mungu. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, halitotupata isipokuwa lile ambalo Mungu amependa litupate. Ukikumbwa na msiba, basi hayo ni ya Mungu. Yoyote yanayokukumba msalim, mpe Mungu, alafu fanya bidii, lakini Mungu yuko mbele. Udkhulu fi silmi kafa. Qur'an natuelekeza kuingieni katika Uislamu moja kwa moja, tusiingie baadhi ni Waislamu na baadhi si Waislamu. Hili ni jambo la kwanza kwa ufupi. Lakini jambo la pili katika mambo yatakayotufanya tusifike tuna dini ni adaul amana, ni kutekeleza amana. Watu wametuamini, wametupa shilingi 2 tukachinje mbuzi, Basi tukachinje mbuzi. Umeaminiwa kwa shilingi 3 ziende kwa mayatima, basi zipeleke kwa mayatima. Umeaminiwa kwa shilingi 2 ziende zikawasaidie wajane, ziwafikie wajane. Hiyo ndiyo dini. Na ni katika amana vile vile kutekeleza ahadi. Na katika jambo la amana, kila siku tunasema hapa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli, hakusifika na sifa ya kuswali sana usiku, bali ameambiwa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujateremsha Qur'ani ili ushinde iwe usiku mzima kazi yako unasimama kwa mguu mmoja kuomba Mungu, la, bali ameambiwa apunguze, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kwa hivyo aya zinamtaka mtume apunguze kusimama, lakini mtume amesifika ndani ya Qur'an na katika hadithi na katika sira ya uaminifu. Na sifa ya kwanza yake ilikuwa ni uaminifu, as-sidqu wal amana. Kwa hivyo muhimu kusifika na sifa hii. Anayesifika na sifa ya uaminifu huyo ana dini. Ukijikuta si muaminifu, jiandikie mimi sina dini.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Unapokabidhiwa pesa ukasimamie mradi wa kutengeneza barabara za vijijini na barabara za mitaani, almashauri imekuamini, pesa hizo ukazila, hata kama unakesha msikitini, we huna dini. Hata kama kila Jumapili uko kanisani na ndiwe mchungaji, wewe huna dini. Kaa utambue hivyo. Unapoaminiwa kwa mali ya umma ukajenge zahanati, ukajenge vituo vya afya, na badala yake pesa hizo ukazitia mfukoni ukazila wewe na familia yako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe ni Budha, uwe ni nani, wewe huna dini. Kwa sababu moja ya sifa ya mtu mwenye dini ni uaminifu. Wa biahadillahi aufu, kutekeleza ahadi ni moja ya ishara ya uaminifu. Kutekeleza ahadi ni moja ya ishara ya uaminifu. Na mambo mengine matatu nimeyasema ni alyaqinu billah. Ndugu zangu, kufa kupo na kuhisabiwa kupo, pepo na moto vipo, wala si utani, wala si shaka, wala si wasiwasi. Na ndio maana alipokuja Jibrail akamuuliza Mtume ihsani nini, akamwambiaje? Akamwambia antaabuda Allaha kaannaka tara, ni kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona. Huyu hapa Mungu yupo na yupo kweli. Antaabuda Allaha kaannaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Kama macho yako hayamuoni Mungu, wewe Mungu anakuona, na tutalipwa kweli, si utani. Na pepo ipo na moto upo. Kwa hivyo sifa hizi tano, wapendwa, tutakapokuwa nazo nyuso zetu zitang'ara kama zilivyokuwa zinang'ara kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini vile vile katika kuzungumzia changamoto tulizokuwa nazo sisi kama Watanzania, sisi kama watu tunayoipenda nchi yetu, na kuipenda nchi ni katika imani, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu kupenda nchi yake, kuitakia kheri nchi yake, kuwatakia amani watu wake, kuwatakia watu wake wakae vizuri ni katika imani. Na anayetaka watu wa nchi yake wagombane, wazozane, wasielewane, huyo hana imani, bado hajamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, bali pia tunashaka na dini yake. Sasa moja ya changamoto ambayo inatukabili ndani ya nchi yetu ni changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Bado vijana wetu wapendwa wa Kitanzania ambao ndio tegemeo kesho tukiondoka duniani, watuchomee ubani, watufanyie khitma, watusomee talakini, watufanyie karamu. Hao wote wanaathirika leo na madawa ya kulevya, wameathirika na matumizi ya bangi, lakini na mambo mengi ya mmomonyoko wa maadili yaliyotawala katika jamii yetu. Sikuambii ukatili wa kijinsia, watu wanaowauza wanadamu wenzao, wanaowauza watoto, na watoto hao wananunuliwa katika nchi za jirani. Na unajua wanaponunuliwa wanakwenda kufanya nini? Kufanywa nini? Watoto hao wanachinjwa na nyama zao zinauzwa. Ukatili ukifuatilia, kuna picha huwezi ukaziangalia kama utafuatilia kwenye mitandao kwa ndani, kama mfuatiliaji kuhusiana na ukatili wa kijinsia unaofanyika, kwa kweli unaweza kushinda siku nzima ukashindwa kula wala kulala. Lakini vile vile mambo mengi ya kutisha ambayo hatukuwa nayo katika jamii yetu ya Kitanzania, leo mambo haya yapo. Mimbari hii miaka kadhaa iliyopita ilikuwa haiwezi kutamka neno shoga, ilikuwa haiwezi kutamka neno kusagana. Lakini leo billahi alaikum, tutafanyaje tusilitamke neno hilo wakati wako watu wamedhamiria kuwachafua watoto, sio watu wenye akili, la watoto, na kuwachafua vijana kwa kuwaghilibu kwa pesa na vitu vingine. Ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha. Kwa hivyo sisi kama Watanzania, sisi kama Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sisi kama taifa, moja ya changamoto kubwa inayotukabili ni kupambana na kuyarudisha maadili ya Mtanzania kwenye sehemu yake ya kisawasawa, lakini kupambana na hali na mali kuhakikisha ukatili huu wa kijinsia unaotokea kwenye mitaa yetu, tunapambana unasambaratika, kwa juhudi kubwa ya viongozi wa dini, juhudi kubwa ya wazazi wawili, kwa juhudi kubwa ya jamii yenyewe, lakini na juhudi kubwa vile vile ya serikali yetu na viongozi wa serikali. Nguvu hizo zitakapoungana, naamini maadili ya Wazaramu yatarudi kama yalivyokuwa, maadili ya Wanyamwezi, watu wenye adabu na heshima katika maisha yao, yatarudi kama yalivyokuwa na makabila mengine ya Kitanzania. Nakumbuka siku walipokuwa ameanguka bwana wangu na kipenzi changu na imamu wangu katika ardhi ya Karbala, Abu Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Alipokuwa anauawa ni Waarabu, anauawa ni Waarabu, Waarabu wanaodai na kujiita kwamba ni Waislamu, wanataka kumchinja nani? Swahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume. Hussein aliwaangalia akawaambia, illam yakun lakum dinun, kama nyinyi hamna dini, farji'u ila ahsabikum, basi jiangalieni, rudini, nyinyi si ni Waarabu, nyinyi si ni watu mnaelewa. Basi katika jambo la maadili, kama hatuna dini, hatutaki Uislamu wala hatutaki Ukristo, hatumtaki Nabii Muhammad wala hatumtaki Nabii Isa au Yesu, basi turudi kwenye makabila yetu. Makabila yetu hayana mambo haya ya kutisha, ya maajabu na ya kusikitisha. Lakini jambo la pili la kuzungumzwa kwenye Shawwali hii na tuko mwisho mwisho, ni masikitiko yetu kuhusiana na bara la Afrika. Bado bara la Afrika na Waafrika wanaendelea kuuawa na mbu. Mbu na malaria bado ni changamoto katika bara ya Afrika. Bado umaskini ndio unaotawala katika bara la Afrika. Na jambo la kusikitisha, sisi katika Afrika hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatupa. Hatuna kitu ambacho Mungu hakutupa. Ni jambo la kusikitisha kwamba bado bara la Afrika linamuhitajia mtu mwingine alisaidie, na badala yake yanatokea ya kusikitisha, hususan yanayotokea katika ardhi ya Sudani, vita vya wenyewe kwa wenyewe, mauaji yale unayoyaona pale yanatisha, na sikuambii vita vinavyofanyika kati ya maaskari na raia ni vita vibaya, ni vita vya kutisha. Picha nyingine haziangalii kutoka Sudani. Na tumeona juzi hapa siku chache zilizopita, Watanzania wenzetu wameshindwa kukaa Sudani hapa kaliki. Ni darasa muhimu kwa Waafrika na kwa bara la Afrika kuweza kutafakari hiki kinachoendelea. Lakini kuhusu Mashariki ya Kati kuna jambo kubwa la kufurahisha na jambo la kuhuzunisha. Jambo la kufurahisha ni mahusiano mazuri ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na nchi nyingi za Mashariki ya Kati. Na hili linafahamisha kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambayo ni nchi wengi wao ni Mashia, ni ishara ya kwamba Mashia wao siku zote wanachong'ang'ania ni umoja na watu wote. Wanachong'ang'ania ni kukaa vizuri na watu wote. Wanachong'ang'ania ni umoja na watu wote. Tumeona mahusiano haya mema ya kufunguliwa balozi tofauti za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na nchi ya Iran. Lakini pasi na kuhisahau Saudi Arabia, Almamlakatu Alarabia Saudia, ambapo zimetoka leo kuna misafara isiyopungua miwili kutoka kwenye mitaa ya Mashia, Qatif, Dammam, ambapo kuna misafara miwili inayotoka Almamlakatu Alarabia Saudia kuelekea katika mji wa Mashhad, mji wa imamu wangu na kiongozi wangu wa nane Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii ni ishara ya kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambapo wengi wao ni Mashia, unwani yao ni moja, ni amani ya dunia, ni kukaa vizuri, ni mshikamano na ni umoja. Lakini la kusikitisha ni yale yanayotokea katika ardhi ya Gaza, ni yale mauaji yaliyoko pale. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo linahitajia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ngumu wanayoishi wenzetu. Ni yale yanayotokea katika ardhi ya Yemen, ni mambo yanahitajia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa upande wa dunia tunasikitishwa ni yale yanayotokea katika ardhi ya Kashmir, ni yale yanayowatokea Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika ardhi ya Kashmir, ni yale yanayowatokea Waislamu wa Myanmar mpaka leo hawajakuwa katika utulivu na amani, ni yale yanayotokea katika ardhi ya Ukraini mpaka leo ni mambo yanasikitisha, pamoja na sababu zozote zitakazosemwa, Lakini hakuna dini yoyote katika dini za Mwenyezi Mungu zinakubali vita, zinalingania vita na watu kutokukaa katika amani na mshikamano. Dunia bado inahitajia mahubiri ya amani, inahitajia mahubiri ya umoja, inahitajia mawaidha ya mshikamano. Na dunia ni mahala pazuri, lakini kwa sababu ya mikono yetu michafu tumeifanya dunia ni mahala hapakaliki wala hapatamaniki. Haya yote nayasema kuweza kuchukua darasa na kuweza kuyasoma na kupata dhikra kwa watu sisi ambao tunaishi kwenye nchi ambayo ni kisiwa cha amani, kwenye nchi ambayo haijui kubaguana, haijui huyu ni mweupe huyu ni mweusi, sote tuko sawa. Katika nchi ambayo haijui huyu ni Suni huyu ni Shia. Na bahati nzuri katika nchi hii takatifu, yoyote atakayenyanyua mkono kuwagawa Waislamu, huyu Suni huyu Shia, huyo amefeli ila aljahim. Naomba salawatu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Naomba nirudie tena kwa sababu muda wangu hauniruhusu. Tanzania yetu hii pendwa, asili yake ilivyo ni kisiwa cha amani. Watu wake wanapendana, watu wake wanaelewana, watu wake, na ukitaka waelewana, na ukitaka kujua wanaelewana, waangalie katika historia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitaka kuwajua wanaelewana, waangalie kwenye baraza la Idi, nguo wanazovaa na wanavyokaa. Sasa yoyote anayetaka kuwagawa Watanzania, huyu Shia huyo Suni, hana mahala katika ardhi ya Tanzania, na mwisho atafeli, na tumeona ishara za kufeli. Naomba salawatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.